Kuna bwana mmoja msomi alikuwa amekaa na mkewe asoma historia ya Kiislamu, akisoma zile empire za Kiislamu, akawa anasoma utawala wa Abbasia, daulatu Abbasia. Sasa akiwataja wale wafalme maamiri wa Kiabbasia walikuwa na majina ya nyongeza, laqab. Wengine wanaitwa Al-Mu'tasim Billah, Al-Mutawakkil ala Allah. Majina kama hivyo yameekwa. Majina haya yakamfurahisha sana, akamwambia mke wake, hawa walikuwa na majina mazuri, angalau huyu aitwa Mu'tasim Billah, huyu aitwa Mutawakkil ala Allah, huyu anaitwa Rajaullah, huyu sijui anaitwa nani. Akamuuliza mkewe, mfano, natamani lao ingekuwa na mimi niko kwenye hii dola, mke wangu, ungenichagulia nani niitwe nani? Mkewe akamwambia, ningekutagulia ningekuita a'udhu billah wal iyadhu billah. Tumeelewana? Yeye afikiri na yeye ataambiwa apewe jina almultaji ila Allah, sijui nani. Ewe mke ambia, ungeniita nani mke wangu? Ambia aliyadhu billah. Kwani mimi shetani? Chagua jina lingine basi dogo hilo kubwa sana baya hilo. Akamwambia ashku bathi ila Allah, jina langu ningekuita Mungu nakushtakia na huyu bwana. Sasa wewe kweli utafaulu siku ya Kiyama? Mkeo alia na Mungu kwa ajili yako, wewe utafaulu kweli? Watoto wako. Kwa hivyo njia ya pili ya kufaulu ni kila aliye na wewe aweze kuridhika na wewe. Wazazi wako wawe na furaha na wewe, mkeo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ridha Allahi fi ridhal walidain, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za nani? Wazazi wawili. Wa sakhtullahi fi sakhatil walidain, hasira za Allah ziko pamoja na hasira za nani? Wazazi wawili. Ukikosa radhi za wazazi, hata ukaswali 100,000 kwa usiku mmoja, wewe huna faida, huwezi kufaidika, kwa sababu Allah asema anishkur li wa wali walidaik, nishukuru mimi na wazazi wako. Tuko pamoja? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu mtu ambaye atakuwa pazuri mbele ya Allah ni yule atakayeishi vizuri na familia yake, na mimi mtume naishi vizuri na familia yangu. Kuna watu wana dini ni kuangangari, si ndio? Akisalimiwa itiko stop. Akiingia nyumbani, salamu alaykum baba, laleni. Hamjalala kwa sahi. Hana time ya furaha ndani ya nyumba. Hiyo sio dini. Dini uwe mtu mzuri ambao ukiondoka watu watajiuliza. Kun rajulan, kuwa ni mtu idha atau man ba'dahu yaqulun qad marra wa hadha al-athar, kuwa mtu ambao ukiondoka umeacha athari, watu wanaiona kwamba hapa tumepungukiwa na mtu. Usiwe mtu ukiondoka watu wasema alhamdulillah tumepumzika. Tumeelewana? Kuwa mtu mzuri. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaonyesha ni katika dalili ya iman, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, anayekuwa anamwamini kweli Allah na mtume wake asiudhi jirani. Jirani aweza kuwa jirani kwenye mtaa, jirani aweza kuwa jirani yako safarini unasafiri naye, jirani aweza kuwa mwenzako kazini, shuleni. Hawa wote madamu yuko karibu na wewe ni jirani yako, basi hakikisha hatopata kero kwako. Bali falyukrim jara, kwenye riwaya nyingine amfanyie wema jirani yake. Ishi ukitaka kufaulu kama unavyomridhisha Allah. Sehemu ya pili, ishi vizuri na viumbe vya nani? Vya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa Kwa hivyo sehemu ya pili ya kutengeneza njia ya kufaulu ni uishi na tabia njema. Kwa ufupi, makarimul akhlaq, tabia njema ni chombo kikubwa chenye kulinda mahusiano yako na Allah. Zile ibada zako zinalindwa na tabia njema. Waweza ukaswali sana, siku ya Kiyama usione thawabu za swala, ajiri ya swala ikabebwa na watu uliowakosea, watu uliowadhulumu, watu uliowafanyia mabaya, hawa wakachukua hasanati zako.